Ni Dennis Wanjala. Mumeleta hapa mada mzuri ati Ababu ati arudi ODM. Ati sijua anatengewa Secretary General. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatuhitaji ODM. Hatuhitaji ODM mahali popote. Chama ya ODM si chama ya Waluhya mahali popote. Chama ya ODM ni chama ya watu wa maji, si ni ukweli? Chama ya ODM, Ababu niko tu sawa. Sijaongea kabila yoyote mbaya. Mimi nimesema nini mbaya? Sijasema, nimesema maji. Maji iko Mombasa, maji iko Nakuru, maji iko kila mahali.
Wacha nikuweke sawa. Order, order.
Mimi nimesema nini mbaya?
Order members.
Sema nini mbaya?
Order.
Nyinyi mnanionea hapa bure.
Bwana Dennis, order. Dennis, order. Order. Bwana Dennis, mimi nataka kumweka sawa. Order, order, order. Bwana Dennis, huwezi sema ODM ni chama ya Wajaluo.
Nimesema maji. Nimesema maji. Sijasema Wajaluo mahali. Nimesema maji.
Umeongea.
Nimesema maji.
Wewe si amesema?
Nimesema maji.
Amesema ama hajasema?
Nimesema maji. Ah, wewe acha kuweka vitu kwa mdomo yangu bwana. Nimesema maji.
Umesema.
Mimi nimesema maji.
Umesema.
Sijasema Wajaluo kwa mdomo yangu walai.
Order, order members.
Nimesema Waluhya na nikasema maji.
Order.
Ah.
Withdraw hiyo statement uendelee.
Aya sawa, withdraw. Maneno sitataja hapa Mjaluo na mtu asinipigie kelele.
Toka. Wewe unataka kuzoea sana Wajaluo wewe.
Nimesema chama ya ODM sio chama ya Waluhya. Sawa? Ni chama ya watu wa maji. Nimesema maji, piga kelele tena. Wacha niwaambie, hii tabia ya watu wa maji kutafutanga Waluhya ndio wakuwe Secretary General ati ndio mcontrol Waluhya, my friend, mtaonea view sasa. Secretary General wa mwisho Muluhya alikuwa ODM ni Sifuna, na hiyo imeishia hapo. Relationship ya Waluhya na watu wa maji sawini. Mimi nawaambia hapa wazi. Sasa saa hii wamefukuza Sifuna. Si ni mtoto wetu? Amewafanyia kazi, akajenga ODM, wakafukuza. Walifukuza mtoto wetu Ababu, so walimfukuza na madharau. Saa hii ati wanakuja mlango ya nyuma, vile wamezoea ile mlango yao ya nyuma, ati wakuje tena wachukue Ababu ati waeke Secretary General. My friend, tuko na nyinyi hapa na tutaonana na nyinyi mundu humundu. Hakuna Muluhya saa hii, watoto na munisikie. Muachane na hiyo chama inajiita ODM. Hiyo chama haitaki president, haitaki deputy president, haina chochote. Chama imekaa 40 years haiwezi zaa. Kuna Mluhya ako na haja nayo? Ushaona Mluhya tasa? Ushaona Mluhya tasa? Sisi hatutaki ODM. Nimesema chama ya maji.
Question. Swali.
Hiyo chama ni tasa bwana.
Swali sikuje. Ama unataka kuongea? Order.
Hiyo chama ni tasa.
Basi swali, chukua swali.
Ni swali gani nachukua?
Unachukua swali kwa huyu jamaa.
Mimi wacha niwaambie watoto wetu kutoka Western. Watoto wetu kutoka Western. Na babu anisikie mzuri. Mtoto wetu walikufukuza, wakaona wewe huna maana. Sasa wameanza kukuja hapa nyuma, kazi yao ni kwenda nyuma nyuma ati kuchukua wewe wakupeleke. Hakuna mahali Secretary General atakuwa Mluhya. Endeni mchukue Masai, endeni mchukue Mkamba, lakini Mluhya hata Olekina ako hapa anataka kuwa Secretary General. Kwani Waluhya lazima utembee na nyinyi? Bwana, sisi kama jamii ya Waluhya tutatembea na Wakikuyu, tutatembea na Wakisii na Wakamba, lakini nyinyi hata hamjui mahali urais iko. Nyinyi ni watu wa kutembea.
Speaker, mi naitwa Uria TB Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, we Speaker wacha na huyo mkongo.
Speaker.
Order, order members. Bwana, the more mnaleta kelele sana kama.
Ati nimalize?
Aendelea.
Oh, si anza. Speaker, asante sana Mr. Speaker. Mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Na Mr. Speaker, 5 days kama sijalala Mr. Speaker. 5 days Mr. Speaker. Kama sijalala Mr. Speaker. Ya kwamba the late Ongondo nani Joanna Ngeno Mr. Speaker amekuwa akinitumia ndoto Mr. Speaker. Unasikia? Unasikia Mr. Speaker? Joanna Ngeno wewe bwana. So Mr. Speaker, si ndio sinaenda kwa mada naenda kwa mada.
Kwa mada wewe.
So Mr. Speaker, hii ndoto Mr. Speaker, Joanna Ngeno amesema Oria Tibim, usikubali mke wangu akuwe mjane. Rithi yeye. Amesema ni rithi yeye Mr. Speaker. So ni mke wa Joanna Ngeno aone kama anataka Oria Tibim, mimi niko free available. Speaker, naenda kwa mada Speaker. Speaker, naenda kwa mada. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Munasema Gikomba imebomolewa Mr. Speaker. Munasema Omos, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. So Mr. Speaker, munasema Ruto amebomoa nini? Amebomoa Muthurwa Mr. Speaker. Mr. Speaker, Nairobi is a city Mr. Speaker. Ukitaka kufanya biashara ya cabbage, ya carrot, ya machungwa, fanya nyumbani ama Uganda. Unasikia Mr. Speaker? Ruto anataka Nairobi kae kama Singapore. Na Ruto anataka Kenya kae kama Singapore. Na Kenya huwezi kaa Singapore kama tuko na takataka Muthurwa. Au watu waende Mr. Speaker. Unapata saa hii expansion ya road Mr. Speaker kuna kwa sababu unapata au watu wanaweka hadi biashara kwa barabara Mr. Speaker. This is why William Samoei Ruto anabomoa hizo vitu. Hapo na mimi narudia William Samoei Ruto Mr. Speaker. Bomoa yote. Mimi sina kibanda Nairobi. Nairobi ni city. Nairobi inafaa kukua safi. Ndio maana hata mvua ikinyesha unapata floods iko kila mahali Mr. Flood iko kila mahali Mr. Speaker. This is why tunasema kama munataka kufanya biashara fanya Mount Kenya huko. Sawa? Mfanyeni biashara Mount Kenya. Basi sio Nairobi, mnachafua Nairobi. So Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine Mr. Speaker. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi kama Oria Tibim si kutoka Siaya County nikuje niseme eti ODM, ODMA inasema eti wanataka deputy president. Ya B inasema watatoa presidential. Hii nano hizo inisaidi mimi. ODM inanisaidia na nini? Tumekuwa tukipiga siasa ya ODM kwa hii bunge for a decade Mr. Speaker. Wajawahi tusaidia anything. So ODM ianguke, isianguke, Oria ataishi. Maisha yangu itaendelea. Eti mtu ananiambia eti Oria, chungeni nyumba yenu. Eti nyumba yetu, mi nyumba yetu iko Siaya bwana. Mi sikuli kwa ODM. Nyumba yetu iko Siaya County. Hii ni nonsense. Time yenye mko na munatutaka, munatuambia. Time yenye munakula wakina Oria ni gibberish. Hizo tuwezi tolerate. So wakina Wanga, wakina Junet, ODM ni yenyu na watoto. Si mko na watoto? Si Wanga uko na watoto? Waambie wakuje Jacaranda wachukue mic waongee. Lakini Oria hatasema siasa ya ujinga, siasa ya kuongelea ODM. Mimi baba yangu ana party. Baba yangu ana party. Unasikia? Unasikia? So Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya. Mimi napiganga siasa venye mimi moyo yangu inaniambia nipige siasa. Mtu hawezi niambia eti Oria, eti mtu ananiambia siku hizi umeruka Edwin Sifuna. Kwani Edwin Sifuna ni mwanamke Mr. Speaker? So Mr. Speaker, siwezi support Edwin Sifuna Mr. Speaker. Siwezi. Wewe songa songa kona njae pale Mr. Speaker. Edwin aenda kujazia njae. Ndio usupport Edwin Sifuna. Ona longi yake Speaker. Longi ni kubwa. Mr. Speaker, hao watu Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia Wakenya.
Saa hii tutasimama na watu wenye wanasaidia wananchi. Mr. Speaker, tutasimama na maviongozi wenye wana empower my youth. Watu kama Jalas ndio tutasimama nao, au ndio watu wana empower my youth. AVJ akitaka senator tutampigia kura, wana Nairobi watampigia kura, kwa sababu Edwin Sifuna is a senator of Nairobi, najui kazi yake. Kazi yake ni kusema one term. There's nothing like one term, there's nothing like two term, Mr. Speaker. Wananchi wanataka development, wanataka empowerment, Mr. Speaker. Asante hata we Mr. Speaker, mwesa sasa umekazana na mic. Najua una kazi na kuombea hapa kazi na umenikaza na mic. Umenikaza na mic. Asante.